Okay, bwana, leo kwa kwanza kibongobongo tuko na msanii wa Bongo Flava Odong ambaye alikuwa amesainiwa na lebo ya Too Much Money, na hivi karibuni bwana amekuja na EP yake ambayo ameipa jina la Haitoshi. Lakini kwenye EP yake hiyo bwana kuna ngoma inaitwa Big Lunya. Sasa walimwengu wamesema maneno kibao kuhusiana na ngoma hiyo. Kuna watu wakasema, oh bwana, mbona kama hii ngoma ya Big Lunya ni diss track kwa mbuzi, yani Young Lunya. So msikie Odong hapa akijibu kuhusiana na hilo, lakini pia akielezea kuhusiana na EP yake.
No, hiyo bonus track inaitwa Big Lunya, lakini sio track ambayo nimemwataki mtu yoyote, yani Lunya wala nani, kwa sababu hata ukisikiza track yenyewe huwezi kusikia hata mstari mmoja ambao nimemtaja mtu au nimemdisi mtu. Watu wanavyoona title Big Lunya wanatengeneza hizo theories kama hizo, like oh no no, lakini mimi hapo nilikuwa nazungumzia Big Lunyamila, ndio maana unaona inaitwa Big Lunya kwenye mabano Lunyamila. Mimi ni mfuasi wa Yanga na kati ya ma legends wa Yanga nafahamu kuna mchezaji alikuwa anaitwa Edibily Lunyamila, alikuwa fundi sana. So mimi nimejaribu kujifananisha ule ufundi wake kwenye mpira, mimi nikauleta kwenye rap, yani kwamba kwenye rap mimi naweza nikawa Lunyamila kuanzia uchengaji nini styles na nini hivyo yani. So sikumuongelea kabisa Lunya yani, wala sijamdiss Lunya. Na sioni sababu yote ya kumdiss Lunya. Sina sababu yote ya kumdiss. Yeah, wala kumwattack.
Lakini ni kama wazo limemwangalia yeye hivi.
No, sasa ni kwa mtu anavyoichukua yeye, lakini mimi sikumaanisha hivyo kabisa. Kwa sababu kwanza huu wimbo unatoka leo, lakini ni wimbo ambao mimi nimeurekodi toka mwaka 2018. Kipindi hicho bado hata Lunya alikuwa hajawa hivi ambavyo yupo sasa. Sasa Lunya ni msanii mkubwa sana sana sana. Lakini kipindi ambacho mimi narekodi huo wimbo, no, yani sikuwa hata na lengo la kumdisi yeye wala sikuwa namwaza yeye kabisa. EP iko mtaani kama unavyoona. Namshukuru Mungu na Too Much Money, as I said, ni my family, kwa sababu hata baadhi ya project ambazo nimezitoa hapo kwenye hiyo EP ni project ambazo nilizirekodi nikiwa chini ya Too Much Money. Nyimbo 6 kama hivyo. Nyimbo 2 pia nimefanya chini, zilikuwa chini ya uongozi wao. Video nimeachia jana, video Haitoshi na Joh Makini ilifanyika chini ya uongozi wao.
So as I told you kwamba Odong alikuwa chini ya lebo ya Too Much Money, japokuwa hakutambulishwa rasmi na uongozi wake wa lebo hiyo, lakini kuna project ambazo alizifanya akiwa chini ya lebo hiyo, kuna nyingine ambazo zilitoka, lakini kuna nyingine hazikufanikiwa kutoka. So tukamuuliza mzee wetu, nini tatizo mpaka akaamua kujitoa kwenye lebo hiyo ya Too Much Money?
Na hatujashindwana. Unajua Too Much Money is my family. Nilipokea ofa ya kuwa msanii ambaye nitakuwa chini ya uongozi wa Too Much Money. Na unafahamu Too Much Money ni moja kati ya lebo giant katika muziki wetu, unaelewa? So wanakuwa na sometimes long term plans, wanakuwa na mipango mirefu. Mimi nimekuwa pale kwa mwaka huu, ulikuwa unaenda kuwa mwaka wa 4. Niliingia pale mwaka 2019 ndo nilipokea hiyo ofa ya kuingia Too Much Money. Na nimekuwepo pale kwa miaka mitatu, 2019, 20, 21, 22 mpaka imeisha mwaka jana. Lakini nilikuwa sijapewa bado mkataba, nilikuwa sijasign mkataba. Na mwisho wa siku niliona kama mambo hayaendi hivi, nadhani pia boss alikuwa na mambo mengi, unajua Vunja Bei size tenda kibao nini. Sikuwa na manager pia pale, so kidogo uendaji wangu ulikuwa ni mgumu. Nikaona niombe ruhusa pia, kama nilivyopokea ofa ya kuingia, nikaomba pia ofa ya kutoka niweze kwa kufanya project zangu ziwe official na mimi, kwa sababu being kuwa kimya pia kwa muda mrefu kiasi hicho, miaka 4, nisikuona pia kama inakuwa sawa.
Interview hii sasa unakanusha kwamba wewe sio msanii wa Too Much Money.
Yeah, mimi Too Much Money sio watu ambao wanasimamia tena project zangu, ila ni mbaki kama familia yangu. Yeah.
Licha ya kwamba jina umelipatia huko pia na walikupa jina wao kwa maana ya kwamba wakiamini kwamba ungekuwa msanii wao mkubwa tu.
Of course, kwa sababu mimi of course nilikuwa siitwi Odong. Mimi nilikuwa naitwa Jaco Jeez, ndio jina ambalo nilikuwa nalitumia katika muziki wangu. Lakini nilipopokea ofa ya kuingia Too Much Money, niliingia na nikapewa jina pia kwamba kibiashara, kwa biashara yetu jinsi ambavyo nataka tuifanye itabidi uitwe hivi. Sasa kwa sababu ilikuwa ni mipango ya kibiashara na ilikuwa ni mipango mizuri, kwa sababu kipindi ambacho mimi napokea ofa ya kuingia Too Much Money, yani nilikuwa naona kabisa plani zao walivyokuwa wananiambia, niliona kabisa hapa ndo tobo lipo, unaona eh? Niliona kabisa hapa ndo tunaondoka. So sikuwa nawapinga kwa sababu ilikuwa ni mikakati ya kibiashara. Lakini baadaye ninapotoka pia sikuona vibaya kuendelea kuwa nalo jina, kwa sababu pia nimekuwa mkubwa kiasi fulani nilivyokuwepo chini ya uongozi wao. Nakumbuka hata ile collab ya Mpeleke Moto inatoka kipindi kile nilipata shavu nikiwa chini ya Too Much Money. So nimekuwa pia mkubwa kiasi fulani nikiwa pale. Sikuona Mbaya kuendelea kutumia jina hili. Of course pia ni jina kali.
Kuishi ndani ya ndoto kabla kuvuka mipaka. Nimeanza jitafuta zamani kitambo haswa, leo niko na hang na mwamba kimambo sasa. Niambie kama haitoshi nifanye kama naiforce, hitimu ina viungo wengi nifanye kama Nairobi.
Lakini za ndani kabisa tulizipata kwamba mchizi wetu bwana Odong hayuko vizuri ama hayuko sawa na mmiliki wa lebo hiyo, yani Fred Vunjabei. Ndio maana kama vile wakampiga chini, wakampiga kibuti. So pia Odong anajibu kuhusiana na hili kwamba ni kweli hayuko sawa na Fred Vunjabei ama ni maneno tu ya watu.
No, Fred is a good guy. Mimi Fred na appreciate sana kwa sababu yeye mwenyewe pia nilikuwa naona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anatamani nifike mahali fulani. Ndio maana yeye pia ndo aliyetoa ofa ya mimi kuniita Too Much Money. Mimi
Lakini na yeye pia ndio ambaye amemshinda.
hajamshinda. Naweza kuta labda muda ambao alikuwa amepanga ulikuwa hujafika, kwa sababu unajua Fred ana project nyingi. Mambo ya majezi, nini, club kibao, unaelewa, tenda kibao. Fred ni mtu wa kusafiri, Fred ni mfanyabiashara mkubwa, so mambo ni mengi sana kwake. Alafu sasa mimi mbaya zaidi sikuwa na manager pale, nadhani ndio ilikuwa ina ugumu. Yaani sasa Fred hawezi akanisimamia mimi. Fred yeye ni boss, unajua eh? Yeah, mimi nilichokosa ni manager. Kwa hiyo sioni baya kwa Fred. Unaona hata nimetoka ameniachia project ambazo nimefanya chini yake kwa hela yake bila kunichaji chochote. So siwezi nikasema kwamba amemshinda. So labda sijajua kwa upande wangu mipango ilikuwaje. Alafu pia kuhusu kufa sijui, no, I don't know. Too Much Money, mi pia sio msemaji wa Too Much Money. Unajua eh? Too Much Money wana msemaji wao. Kwa hiyo siwezi kuongelea, mimi nitajiongelea mimi. Na kuhusu ubabaishaji, hamna ubabaishaji, mbona Whozu unaona anaenda? Whozu unaona anaenda, project zake zinaenda vizuri, anafanya vizuri mjini, yuko mainstream fresh. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubabaishaji. Sema tu mimi sikujua, yani nyuma ya mimi, yani kwenye mpango wangu mimi ulikuwa ni mpango gani, kwa sababu pia hata nilikuwa sishirikishwi pia kwamba nini kinaendelea nini na nini. Nilikuwa naambiwa sikilizia, subiri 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 subiri.
Vunja Bei Store, maduka ya nguo Bongo kwa uzuri ambao wanao wameufanya kwenye refresh. Tembelea maduka hayo. By the way, David Sportwear Kariakoo, tuna shine day day after day. So far so good. Endelea kufuatilia Refresh Wasafi TV.